Karibu na unaitazama VIP Online TV. Mimi ni Shalerity. Usisahau kulink, kusubscribe na kucomment hapo chini wewe unayetazama habari zetu VIP Online TV. Leo nipo na mwanamuziki wetu mmoja, utamjua yeye ni nani, anaitwa nani na anafanya kazi gani. Mambo?
Poa, mambo namna gani?
Poa. Watu wanauliza wewe ni nani na unafanya kazi gani na unafanya mishe gani hasa?
Mimi naitwa Kanali Secha, mtu wa muziki, ni msanii wa Bongo Flava kutokea hapa Mtwara na vitu kama hivyo.
Oh, Kanali Secha. Okay, Kanali Secha. Watu wanauliza since day one, tangu mwaka 2023 mpaka sasa hivi hatujaiona video yako yoyote. Je, unaweza kutueleza nini au ni wapi ulipokwama mpaka sasa hivi?
Of course ni kwa sababu kuna mambo mengi ambayo unaweza yanatokea katika kutengeneza project kama hivyo, video na vitu kama hivyo. Unajua watu wengi tu ambacho wamekuwa hawaelewi ni kwamba unajua unapotengeneza videos, video ni kwa ajili ya kupromote audio, ni promotion wise, ni issue ya kupromote audio na muziki wenyewe ni audio. Umeona, of course sio kitu kibaya kufanya video, na mimi nimekuwa nikipenda video za watu wengine na nimetamani siku moja niwe na video zangu kali ambazo hata mwenyewe nikiwa nazitazama niwe nafurahia na watu wengine pia wakitazama wao wanaenjoy na vitu kama hivyo. Hasa kwa sababu ni strategies, ni mikakati. Mikakati ipo ya kuhakikisha tunatengeneza video ambazo video zitakuwa video kali. Mimi nimekuwa nikitengeneza ngoma kali sana. Sasa nikikosea timing nikatengeneza video ambazo za kimieyusho, maanake watu watashindwa hata kusupport zile audio zangu ambazo nimekuwa nikizifanya. Kwa hiyo ni namna ambavyo mimi na management yangu tumeweka utaratibu tu wa namna tutakavyoziendea videos na vitu kama hivyo. Kwa nafikiri watu ambao wamekuwa wakinifuatilia, wananipenda na wanafuatilia kile ambacho nafanya, nafikiri waendelee kusubiri tuna, kwa sababu video kali zinakuja na watazifurahia.
Okay, Kanali Secha, mwaka 2023 ulifanya vizuri kwenye ngoma yako, si ndio?
Yeah, of course. Mwaka 2023, I mean last year, niliachia nyimbo mbili, double release. Wimbo mmoja unaitwa The One na wimbo mwingine unaitwa Raha. Umeona bana? Ni nyimbo ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kutokea mwaka jana mpaka wakati huu tunavyozungumza. Umeona bana, na watu wengi wamekuwa wakisupport. Of course mimi na timu yangu tumejaribu kupromote na kupush katika kuhakikisha zinafika mbali na vitu kama hivyo, kwa sababu namna pekee ambayo inaweza ikarahisisha mimi muziki wangu kufika mbali ni namna ambavyo naweza nikatumia watu ambao niko nao, timu ambayo niko nayo katika kupush na kufanya muziki uende mbali zaidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo of course ulikuwa ni mwaka mzuri na mimi naamini katika kutengeneza muziki mzuri, katika kutengeneza muziki ambao ni classic na ngoma kali, na huo ndio mwendelezo tu ambao watu waendelee kusikiliza na waendelee kunifuatilia, watapata muziki mzuri.
Kwa hiyo tutegemee nini mwaka huu wa 2024?
Of course ni ngoma kali kwa sababu mimi ni mtu wa muziki. Umeona bana?
Yes.
Yaani mimi nina DNA zile za muziki. Umeona bana? Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuwa nikikipenda, ni kitu ambacho nimekuwa nikifurahia. Muziki umekuwa una asilimia kubwa sana kwenye maisha yangu katika vitu ambavyo mimi nimekuwa nikivipenda tokea niko mdogo mpaka nafikisha umri huu. Ni muziki. Kwa hiyo naufanya katika namna ambayo nakuwa comfortable, ni kitu ambacho nakimudu, naweza kufanya ngoma kali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ambacho naweza nikawaambia watu ni wategemee muziki mzuri tu kutoka kwangu, kwa sababu mimi ni mtu wa muziki.
Okay.
Yeah.
Ukiachana na Harmonize, msanii mkubwa anayewakilisha Mtwara, hatuwaoni wasanii wengine wanaowakilisha Mtwara, kuseme kwa mfano kama Mwanza, Dar es Salaam wakina Billnass. Sasa tuambie ni nini haswa au ni yani ni nini kinachokwamisha ni ili ndio maana yani hamsikiki sana kwenye radio zetu hizi. Tunaweza tuambie nini shida?
Kwenye mainstream, unazungumzia mainstream media, maana yake radio kubwa zile nini na vitu kama hivyo. Ni level kwa level ya nchi. Of course sisi Mtwara tumewahi kuwa na watu wengi wakubwa. Tumewahi kuwa na Pasha, mtu ambaye amefanya muziki katika namna ambayo kila mtu alikuwa anajua nchi hii, na watu wote ambao wapo kwenye music industry wanajua kuhusu Pasha. Muda ukaenda, akatokea Harmonize. Harmonize pia ameweza kumpush pia Ibra, amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini kuna brother Kigwema amefanya pia muziki mzuri na watu wamekuwa wakimpenda, wakisupport kila anachofanya, vitu kama hivyo. Nafikiri it's a matter of time tu, ni swala la muda tu. Kadri muda unavyoenda, maanake watu wengine wataendelea kuzaliwa na tutapata wawakilishi wazuri. Sisi ambao tumekuwa tukifanya, nafikiri watu wa Mtwara na watu wa maeneo tofauti tofauti, ambacho wanatakiwa wajue ni kwamba ni issue ya muda.
Kwamba kuna wakati inakuwa time ya mtu fulani, kuna hapa katikati kuna huyu dogo ambaye anaitwa Misso Misondo. Ni mtu ambaye amekuwa akifanya tu harakati zake ni zile. Hakuna mtu ambaye hata alitegemea kwamba ataibuka mtu anaitwa Misso Misondo na akafanya mambo makubwa kama haya. Lakini anatokea hapo Masasi na ni Mtwara pia na anatuwakilisha vizuri. Kwa hiyo ni muda wake ulikuwa umefika na vitu kama hivyo. Mimi ambacho nimekuwa nikiamini mara nyingi ni kwamba katika chochote ambacho unakifanya, ambacho unatakiwa kufanya ni kuwa bora tu kwenye kile unachokifanya, alafu unauachia muda uamue kwamba wewe wapi ambapo utakufikisha pale ambapo unastahili. Kwa hiyo hata wasanii, watu wengine ambao wapo kwenye career tofauti tofauti, ambacho wanatakiwa kufanya ni kuwa bora tu kwenye vile ambavyo wamekuwa wakivifanya. Alafu muda wenyewe ndio utawaamua utawapeleka wapi pale ambapo watakuwa wanastahili kwa huo muda. Kwa hiyo nafikiri vipo vitu vingi tunahitaji pia wawekezaji ambao wanaweza wakasaidia sanaa na vitu kama hivyo, lakini pamoja na hayo yote kuna swala la muda ambalo ndio linaamua wewe unaelekea wapi au wapi ambapo hauwezi kuelekea.
Hatua yako ya muziki ya miaka 5 na ya sasa hivi, either tunaenda mbele au tunarudi nyuma?
Of course tunaenda mbele kwa sababu kila siku tunatengeneza fan base mpya, kila siku tunapata watu ambao wameendelea kutusupport na ku appreciate kile ambacho tumekuwa tumekifanya na vitu kama hivyo. Hata muziki unaofanya na vijana kutokea Mtwara, mimi naona unakuwa, umeona bana, kwa sababu wasanii wanafanya ngoma kali, umeona bana, production pia ni ziko sawa, umeona directors pia wapo ambao wanafanya vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia hiyo industry namna ambavyo imejishape, unaona kabisa kuna improvement, tunaendelea kufanya vizuri na vitu kama hivyo. Umeona bana, kwa sababu unajua sasa hivi muziki umekuwa ni easy ku promote kwa sababu ya hizi digital marketing ambazo zipo, haya masoko ya kwenye digitali. Kwa maana unachukua muziki wako unaweka kwenye digital, maana yake YouTube, Audiomack, Boomplay, Spotify huko. Hizo ni sehemu ambazo zinasaidia kupush muziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata ukiwa uko Mtwara hapa ukifanya ngoma kali na ukapush katika hizo platform, dunia mzima inaona, umeona bana, kwa sababu is a global, ni masuala ya ulimwengu, internet kama unavyojua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naona muziki umekuwa ukifanya vizuri na naona mazingira ya kwamba tunaenda kutengeneza kizazi ambacho kitakuwa kinafanya muziki mzuri sana kutokea hapa Mtwara. Hata kuna baadhi ya mikoa ambayo inaonekana kama ina wasanii wengi hapo wamekuwa bora. Lakini unajua kwa mfano kuna mkoa kama Kigoma. Watu wengi wamekuwa wakisema kama ni mkoa ambao una wasanii wengi, sijui na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia ile A-list ya kwenye Bongo Flava, mtu kama Harmonize yuko pale, unanielewa? Kwa hiyo ameweza kupiki kwenye nafasi za juu ingawa kuna mikoa ambayo ina watu wengi. Kwa hiyo sehemu nyingine kuwa na wasanii wengi tu sio issue. Issue ni kwamba sisi tunaye msanii ambaye ni kinara kabisa, level za juu kabisa, anafanya vizuri. Umeona? Ambayo huwezi kujua kwamba kesho Kanali Secha pia anaweza kuwa bora akafanya zaidi ya pale na tukaenda viral na vitu kama hivyo. Kwa sababu kama nimekwambia mwanzoni, Pasha amefanya muziki mzuri sana, ametangaza Mtwara katika namna kubwa sana. Lakini angalia namna alivyokuja Harmonize. Amefanya vitu vikubwa zaidi zaidi ambavyo Pasha amevifanya. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinaenda, kwa sababu hakuna pia mtu ambaye alitegemea kwamba kutakuja Harmonize kipindi kile wakati Pasha yupo kwenye ubora. Hakuna mtu aliwaza kwamba kutakuwa na Harmonize. Umeona, lakini sasa hivi kuna Harmonize, kuna Ibra na watu wengine wameendelea kufanya vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naona ni ukuaji tu, na mwisho wa siku Mtwara itakuwa na wasanii wengi ambao wanafanya vizuri. Sio wengi tu ambao wamejaa tu kwenye industry. Wengi ambao wanafanya vizuri na vitu kama hivyo, kwa sababu bado tunaendelea kupush na tunaendelea kufanya muziki mzuri, tunaendelea kupambana.
Okay, so tutegemee kuona mengi zaidi hapa.
Kabisa, tutegemee kuona mengi zaidi kwa sababu kama ambavyo nimekwambia watu wanafanya ngoma kali. Mtwara ni katika mikoa ambayo ina watu wenye talent kubwa sana. Umeona? Ni vile tu ambavyo wadau mbalimbali au investors, wawekezaji hawajashtukia huo mchongo. Lakini wakishtukia huo mchongo watajua hapa Mtwara kuna art ambayo imeshiba kabisa. Sio kwenye muziki tu, hata kwenye maigizo, kwenye masarakasi, kwenye vitu, kwenye ngoma hizi za asili. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikafika mbali kama vinaweza vikasapotiwa na vikapata backup ile na vitu kama hivyo. Ili hata wadau watakapokuja watukute tayari sisi tukiwa na ubora. Sasa tunaanzia pale katika kuhakikisha tunaenda mbali zaidi na tunafanikiwa.
Ningependa kujua ukiachana na management inayokuzunguka au inayokusupport katika muziki wako.
Yeah,
vipi kuhusu upande wa familia? Wana support gani yani katika kipaji chako cha muziki?
Of course wamekuwa wakisupport, wamekuwa wakiappreciate kitu ambacho mimi nimekuwa nakifanya kwa sababu sina vitu vingine, vitu vya ovyo. Unajua ni hatari zaidi unapokuwa umeamua kuchagua kitu fulani alafu unakuwa na tabia za ovyo. Ndio pale ambapo baadhi ya familia zinahusianisha kati ya sanaa ya muziki na uhuni. Kwa Kwa sababu kumekuwa na wauni ambao wanafanya muziki, ingawa muziki wenyewe sio kitu cha kiuni. Umeona bana? Kwa hiyo familia yangu mimi naelewa kwamba muziki bana, jamaa anaufanya katika namna ambayo chanya tu, wala hana shida na mtu yoyote na vitu kama hivyo. Amekuwa tu akifanya kitu chake, amekuwa tu akionyesha talent yake na vitu kama hivyo. Umeona kile ambacho kiko ndani yangu nimekuwa basi nimekuwa nikijaribu kuwapa watu wengine ili wa enjoy, umeona bana, kwa sababu mimi nina talent, watu wanasikiliza nao wana enjoy na vitu kama hivyo. Unajua hapa duniani kila mtu kuna kitu amekuja kuweka. Umeona bana, wewe unatangaza manake kwa sababu dunia inahitaji watangazaji, ndio maana wewe unatangaza. Mimi naimba nafanya muziki kwa sababu dunia inahitaji wanamuziki, ndio maana mimi naimba. Kwa hiyo wapo watu ambao mimi nitawagusa katika namna moja ama nyingine, na wapo watu ambao wewe utawagusa katika namna moja ama nyingine. Sasa hiyo ndio inafanya dunia inakuwa na ladha, dunia inakuwa tamu, tuna enjoy kuishi haya maisha tunayoishi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri familia yangu inaelewa kwamba mimi nafanya muziki katika namna ambayo ni positive. Kwa hiyo wamekuwa tu wakinisupport na wametoa blessing zote kwenye hiki ambacho mimi nimekuwa nikifanya.
Okay, thank you. Kanali Secha, ningependa nijue nyie wasanii huwaga mna tabia au mna zile moments za kutoka na watoto wazuri nini? Vipi kwa upande wako tueleze, vipi una girlfriend au tueleze?
Issue za girlfriend na mahusiano na vitu kama hivyo, of course mimi mara nyingi kwangu nimekuwa nikiona kama hilo jambo ni kama personal zaidi. Huwa nafurahi sana watu wakijua zaidi kuhusu muziki wangu, project zangu ambazo nimekuwa nikifanya za kimuziki kuliko upande huo zaidi, kwa sababu mimi ni mtu wa muziki kama ambavyo nimekwambia. Kwa hiyo of course huwa sipendi sana kuzungumzia mahusiano, sijui nini, mambo binafsi sana, huwa sipendi kuyazungumza na vitu kama hivyo. Umeona bana? Lakini huwa napenda sana kuzungumza kuhusu muziki wangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri hiyo sio issue sana yani, sio mjadala.
So nataka kutuambia wewe ni single.
Ndio hivyo bana, mimi ni mtu wa muziki. Kwa hiyo mimi nina mahusiano na muziki. Mahusiano yangu mimi na muziki yanatisha, ni mahusiano makubwa sana. Nimekuwa niko nime fall in love na music. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho niko nacho kwenye mahusiano. Siwezi kusema niko single kwa sababu naupenda muziki. Kwa hiyo na mapenzi na muziki.
Na cha mwisho ni kipi ambacho natamani ningekuuliza ili uweze kuelezea wanaokutazama katika online TV?
Of course watu waendelee tu kunifuatilia. Umeona bana, mimi naitwa Kanali Secha, mtu wa muziki. Wanaweza kanifuata YouTube Kanali Secha, Instagram, Facebook, Audiomack, Boomplay, Spotify, Kanali Secha na vitu kama hivyo, waka subscribe, wakasikiliza muziki wangu na vitu kama hivyo. Lakini kingine ambacho ningependa kuzungumza ni kwamba kumekuwa na mijadala mingi sana kuhusiana na namna ambavyo muziki wa Bongo Flava unaweza kufika kwenye level za kimataifa. Hapa juzi juzi kumetoka tuzo za Grammy, kuna mwanamuziki kutoka South Africa Tyla ameshinda tuzo. Kumekuwa na mijadala mingi sana, kwa nini sisi wasanii wa Bongo Flava tunashindwa kuchukua zile Grammy na tuzo kubwa na vitu kama hivyo. Lakini kuna vitu ambavyo, kuna fact nyingi ambazo watu wamekuwa hawaziangalii. Umeona bana, kuna diaspora wa ki Nigeria ambao wamejaa sana kule Marekani, wanaweza kupush vitu vyao, lakini kuna business wise namna ambavyo management zinaweza zikapush. Tyla unaweza kumwangalia kama ni msanii tu ambaye wa kawaida au labda kama hakudeserve kupata ile tuzo, lakini huku behind watu ambao wana backup ni watu ambao wanajua namna ya kupush muziki, namna management inavyopaswa kuwa na vitu kama hivyo. Kwa nafikiri namna pekee ambayo sisi wa Tanzania au sisi wasanii wa Bongo Flava kwenye music industry yetu tunavyoweza kufanya ili tuweze kupush muziki wetu uende mbali zaidi ni sisi kutengeneza appreciation kuanzia hapa ndani kwanza.
Poa na shukrani kwa kuitazama VIP Online TV. Tulikuwepo na msanii wetu Kanali Secha. Tumejua vingi kuhusu yeye since background yake ya muziki mpaka hapa tulipofikia. Nikukumbusha usisahau kusubscribe, kulink na kushare ili kuweza kupata habari nyingi katika VIP Online TV. Ulikuwepo na mimi Charity. Bye.